Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba nichukue fursa hii kukupongeza wewe sana kwa kuchaguliwa kwako kuwa Naibu Spika na kumpongeza Mheshimiwa Job Ndugai kuchaguliwa kwake kuwa Spika wa Jamhuri ya Muungano. Na kupongezeni kwa sababu Mheshimiwa Spika Job Ndugai aliparticipate sana katika kuandaa kanuni ambazo zina mawanda mapana zinatufanya kufanya kazi zetu katika bunge hili ndani na nje kwa urahisi zaidi. Na wewe ninakupongeza kwa sababu umekuwa dictionary wa kutekeleza kanuni hizi. Lakini baada ya hayo, najua itifaki inazingatiwa, nataka niende kumpongeza rais wetu wa awamu ya sita, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu. Na nampongeza kwa sababu ameingia katika rekodi ya dunia. Nasema hivi kwa nini? Sasa hivi katika viongozi wa dunia wanawake, heads of state, tunao 26. Na 6 katika hao wanatoka bara la Europe, 5 wanatoka Afrika. Mama Samia akiwa mmoja wapo. Na nchi ambazo kwa zina viongozi wanawake katika Afrika kama ninavyosema ni 5. Tunaye kiongozi wa Namibia Saara Kuugongelwa, tunaye kiongozi wa Ethiopia Sahle Zewde, tunaye kiongozi wa Togo Victoria Dogbe, na tuna Gabon kiongozi wake anaitwa Rose Raponda. Lakini baada ya kutoa hizo pongezi kwa Mheshimiwa Rais, sasa nataka nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha na naibu wake pamoja na mwenyekiti wa kamati ya budget. Mimi ni mjumbe wa kamati ya budget, kwa hivyo sina sababu ya kutounga mkono hoja hii. Mheshimiwa, nakupongeza sana. Umeleta budget ambayo nataka niseme wazi, katika maisha yangu ya kuwa bungeni sijapata kuona budget ambayo imeleta mapinduzi makubwa kama budget ya mara hii. Nimekuwa hapa vipindi vinne, kipindi cha Mzee Mwinyi nikiwa waziri wake, na kipindi cha Mheshimiwa Magufuli, na sasa hivi Mheshimiwa Samia. Lakini nataka nikuhakikishie bajeti yako ni ya aina yake. Nasema ni aina yake kwa nini? Nitakuja nitaeleza vizuri. Lakini ili nchi ipate maendeleo na ihitajike, kuna mambo matatu makubwa. Kwanza, nchi lazima iwe na prudent fiscal and monetary policy. Lakini ya pili, nchi iwe na budgetary policy ambayo ni imara. Lakini yote hayo yawe katika bucket, katika kapu ambayo la good governance. Good governance tunayo. Tumemchagua rais wetu juzi kwa kishindo kikubwa tu. Kwa hiyo tunayo good governance. Transition ya madaraka kutoka hayati Mheshimiwa Magufuli mpaka kuja Samia ilikuwa ni ya salama tu. Kwa hivyo tunayo good governance. Sasa mimi sitozungumzia fiscal and monetary policy sasa hivi, lakini zaidi kwa sababu muda wenyewe hautoshi, nitajikita kwenye budgetary policy. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna nchi yote duniani inaweza kufanya kazi zake bila ya kodi. Kodi ndiyo inayoendesha serikali. Marekani ni nchi ambayo imeendelea, lakini haiwezi kwenda bila ya kukusanya kodi. Katika City of New York kuna road tolls pale. Kuna road toll station inatozwa kodi ya barabara na kadhalika. Kwa hivyo kodi ni muhimu. Na siri moja ya kukusanya kodi ni kukusanya kodi with minimum inconvenience to the taxpayer. Huyu taxpayer aikusanywe kodi yake bila ya kusumbuliwa. Kwa hivyo mimi hizi indirect taxes zinazopita kwenye mafuta, zinazopita kwenye simu, mimi hazinipi matatizo. Hizi haziumizi hata kidogo. Na bajeti yetu kwa kiasi kubwa imejikuta na indirect taxes. Na katika bajeti yako Mheshimiwa Waziri, mara zote, mara zote nasema tena, au mara nyingi umekuwa ukipunguza kodi katika sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi, sekta ya madini, sekta ya mifugo. Hayo ni mambo yanayogusa wananchi, maana asilimia 65 ya wananchi wa nchi hii ni hao. Kwa hivyo nasema ni mkombozi mkubwa. Lakini labda tu naomba nirifaa maneno mazuri sana ya mama yetu Salma Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Kwanza twendeni ukurasa wa, kama sikosei, ukurasa wa 127. Ukurasa wa 127 kifungu cha 105. Mheshimiwa Mwigulu unasema amekuwa wazi kuwa rais wetu hataki kodi ya dhulma.
Hataki kodi ya dhulma. Hataki kuendesha serikali kwa mapato ya dhulma. Ameweka wazi kusimama imara kwenye masuala ya mapato na matumizi ya serikali. Ameweka wazi kuwa atakuwa imara kwenye vita dhidi ya rushwa. Hayo ni maneno ya Mama Salma. Tunataka rais wa namna gani kama si Mama Salma? Mama Samia. Lakini tukaenda ukurasa wa 136. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mguru anawaenda kwa kusema, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais amenituma niwahakikishie Watanzania kupitia hotuba hii kuwa tutaendelea kujenga nchi. Tutaendelea kujenga nchi. Ije mvua, ije jua, tutaendelea kujenga nchi, uwe usiku na mchana, tutaendelea kujenga nchi. Kazi inaendelea. Tunataka maneno gani ya busara kama hayo? Kwa nadhani tuna kila hali ya kumpongeza rais wetu mpya. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hivyo naomba nijikite zaidi kwenye mambo haya ya budgetary policy. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii inaifananiza na nchi ya Malaysia. Malaysia ilipopata uhuru kutoka Uingereza mwaka 1957 ilikuwa ni nchi ya low income. Basically nchi ile ilikuwa ya kilimo, walikuwa wanauza haya mazao ya kilimo, ndio ulikuwa uchumi wao. Lakini akaja mwana mapinduzi mmoja Mohamed Mahathir akaifanya Malaysia ikatoka kwenye low income ikaja kwenye middle income, jambo ambalo kuwa na sisi Tanzania tumefanya hivyo. Tumetoka kwenye low income tumekuja kwenye middle income, kiwango cha pili, kiwango cha chini. Nani kafanya hayo? Ni Mama Salma na samahani sana, Mama Samia na akishirikiana na Mheshimiwa hayati marehemu Magufuli. Kwa hivyo tumetoka kwenye low income tumekuja kwenye high income, kwenye middle income, kipato cha chini. Na kwa mujibu wa vigezo vya Benki ya Dunia, ili uqualify kwa uchumi wa kati kigezo cha chini unatakiwa uwe per capita income ya dola 1036. Sisi tumekwenda zaidi. Malaysia sasa hivi hawako tena kwenye low income, hawako kwenye middle income kigezo cha pili, wao wako kwenye middle income kigezo cha juu, ambao wameshapika uchumi wao per capita income ya dola 4045. Inachukua muda mrefu sana kutoka low income kigezo ngazi ya chini kwenda kigezo nani middle income ngazi ya juu. Yaani kuna middle income ngazi ya chini, middle income ngazi ya juu. Kwenye high income itachukua muda mrefu zaidi kwa sababu you are talking of per capita income of $12,000, ambayo hiyo si rahisi kufika kwa muda wa karibuni. Kwa hivyo tutakuwa hapa kwa muda mrefu najua, lakini kwa jitihada hizi ambazo serikali yetu inafanya, nina hakika hatuna muda tutakwenda uchumi wa kati kigezo cha juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kama ninavyosema, hii mimi ni bajeti yangu ya kipindi cha 4. Sijapata kuona budget revolution kama hii. Kwa mfano, bajeti hii inakwenda inapunguza kodi kwenye horticulture. Wenzetu wa Kenya horticulture peke yake per annum wanapata kama $2 billion. Sasa sisi foreign exchange regime yetu imeongezeka sasa hivi tunakwenda kwenye $5,000. Kwa hivyo ni dhahiri kwamba kwa sababu kuna upunguzaji wa kodi kwa vifaa vya horticulture kama vile majokofu ambayo yatajengwa airport, na hakika inawezekana kabisa tunaweza tukavuka dola 5,000 kwa muda mdogo sana. Katika kipindi kinachokuja kidogo tu sisi tutavuka zaidi ya hizo.
Asante sana Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga.
Namalizia kusema Mheshimiwa Naibu Spika, tuna mengi sana lakini kwa sababu muda mdogo namalizia kusema tu mimi ninaiunga mkono bajeti hii na ninawaomba waheshimiwa wabunge wenzenu, hatuna sababu kutounga mkono. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana.